Ustaarabu pamoja na nidhamu ndio sifa kubwa kabisa ambazo Tanasha Donna aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz wa zamani anazo. Leo hii ukiingia Instagram au mtandao wowote, watu wengi wanamsifia Tanasha Donna kwa sifa nzuri kabisa ambazo alikuwa nazo, na wanasema kwamba lilikuwa ni chaguo sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz alishawahi kuwa na mahusiano na wanawake mbalimbali, kuna Zari, kuna Hamisa Mobetto, lakini alivyoanza mahusiano na Tanasha Donna watu wengi wakasema hapa Diamond Platnumz itabidi aweze kutulia na itabidi afunge ndoa na Tanasha Donna kwa sababu ana kila aina ya sifa ya kuitwa mwanamke. Alikuwa ni mwanamke mstaarabu, alikuwa ni mwanamke ambaye hakupenda makuu kama wapenzi wa zamani wa Diamond Platnumz. Of course Zari alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini walikuwa wana mgogoro sana na Hamisa Mobetto. Kila siku ukiingia Instagram utakutana Zari pamoja na Hamisa wanarushiana maneno ya hapa na pale, lakini alipoingia Tanasha Donna hakuweza kurushiana maneno yoyote na mwanamke ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha Donna alikuwa ni mtu ambaye si wa kujibu mtandaoni, si wa kugombana na mashabiki kila kukicha mtandaoni. Hii inamfanya Tanasha Donna aweze kuwa na sifa za kipekee kabisa. Lakini moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram walisema kwamba Tanasha Donna anachachisha penzi la Diamond Platnumz, yani anafanya penzi la Diamond Platnumz liweze kupoa kabisa kati ya wapenzi wote ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao. Na watu wengi wanahisi kwamba ili Diamond Platnumz aweze kuwa wa moto, ili Diamond Platnumz aweze kuongelewa sana, inabidi aweze kupata mtu mcharuko ambaye kila siku anakiamsha Instagram, anafanya matukio mbalimbali Instagram, ndipo ambapo jina la Diamond Platnumz litazidi kusikika kwa muda mrefu sana. Lakini akipata mtu ambaye hana issue nyingi sana mtandaoni, hivyo basi jina la Diamond Platnumz pia litaachwa kusikilizwa sana moja kwa moja mtandaoni, pia kupitia vyombo vya habari, na hiyo issue inaweza kuaffect biashara ya muziki wa Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Lakini sasa hivi story kubwa kabisa inasemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wamerudiana. Sasa kuna jambo moja ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiri kwa hamu sana kuona Tanasha Donna atasemaje au Tanasha Donna atafanyaje baada ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kurudiana. Ukitaka kujua ni nini haswa kimetokea, ni muhimu zaidi kuminya neno hapo chini limeandikwa subscribe, lakini pia pembeni pale kuna alama kengele. Utabonya hiyo alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata stori zetu za kila siku. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali, kuwa na sisi siku zote. Mwanadada Tanasha Donna wiki iliyopita amekuwa ni mtu ambaye anafanya interview mbalimbali na kiukweli kabisa amefunguka mambo mbalimbali ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa Tanasha Donna amefunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz hachangii pesa yoyote katika malezi ya mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini pia Tanasha Donna amefunguka siri ya pili kuhusiana na Diamond Platnumz. Amesema kwamba Diamond Platnumz alikuwa anamchaji pesa kipindi kile ambacho walikuwa wanafanya event mbalimbali. Diamond Platnumz kila kazi ya Tanasha Donna alikuwa anamchaji pesa, ukizingatia kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni mama wa mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Hivyo basi watu mbalimbali wanazidi kuongelea hayo mambo, lakini pia ukiachana na hayo yote, mwanadada Tanasha Donna alikuwa amepunguza kidogo kuposti kupitia Instagram, lakini siku ya jana kutokana na comments mbalimbali, kuna watu mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram walikuwa wanamtaka Tanasha Donna aweze kuongea neno lolote baada ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kurudiana. Of course Tanasha Donna amekuwa akiposti picha mbalimbali. Sasa kwenye zile picha kwa chini pale kuna comments za mashabiki wakihitaji kujua Tanasha Donna anajisikiaje baada ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kurudiana. Sasa Tanasha Donna ameamua kwamba uvumilivu umemshinda na ameamua kufunguka kuhusiana na hiyo issue kwamba yeye anajisikiaje, yeye kama yeye kwa sasa hivi anajisikiaje. Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Tanasha Donna ameamua kutoa neno kuhusiana na zile comments ambazo zikimuhitaji aweze kuongea kuhusiana na issue nzima ya Zari pamoja na Diamond Platnumz kurudiana.
Leo hii moja kwa moja Tanasha Donna ameamua kutoa neno na kuachia neno kupitia mtandao wake wa Instagram ambao watu wengi sana wanamfuatilia. Moja kwa moja Tanasha Donna amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema, mimi ni mnyenyekevu na nina tabia nzuri kabisa kwa wale wote ambao wanastahili, lakini usijichanganye kutumia unyenyekevu wangu na tabia yangu njema kwa mapungufu. Niamini, nimepitia mambo mabaya mengi sana, lakini nimeshinda mpaka shetani amesema nimeshindwa, huyu mwanamke ana nguvu zaidi yangu. Na hofu yangu kubwa haiko kwa mtu yoyote, lakini Mungu peke yake. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha Donna amepata kuandika kwamba hamwogopi mtu yoyote zaidi ya Mungu hapa duniani. Lakini pia Tanasha Donna amesema amepitia mabaya, lakini pia Tanasha Donna ameendelea na kusema kwamba amepitia mabaya na kushinda. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha Donna amepata kuandika siku ya leo baada ya watu wengi sana kumuomba Tanasha Donna aweze kufunguka kuhusiana na yeye kusikia taarifa kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamerudiana. Tanasha Donna hajaenda direct kabisa, lakini ametoa kama fumbo na kusema kwamba amepitia mabaya sana na ameshinda, na hili litapita tu, kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz kurudiana ni issue ambayo itapita tu na haitomsumbua kichwa kabisa, na yeye Tanasha Donna anamuogopa Mungu peke yake katika hii dunia. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha Donna amepata kuandika moja kwa moja kupitia kurasa wake wa Instagram, na pale chini kwenye comments watu mbalimbali wanasema kwamba umetujibu kisome zaidi. Watu wengi sana walihisi kwamba atajibu direct kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Zari kurudiana, lakini Tanasha ametujibu kisomi zaidi. Hayo ndio mambo ambayo yamepata kuendelea moja kwa moja kupitia Instagram, na hapo chini utaachia komenti yako. Wewe leo hii ungekuwa Tanasha Donna unapata nafasi kumshauri Zari the Boss Lady, ungemshauri nini? Au ungekuwa Tanasha Donna ungejisikiaje baada ya kupata taarifa kwamba Diamond Platnumz amerudiana na mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady? Ungechukua maamuzi gani na ungepata ushauri gani kumpatia Zari the Boss Lady wewe kama Tanasha Donna? Hapo chini utaandika komenti yako. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ipo hapo pembeni ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.